Mtazamaji wa VOT Media, nipo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa hivi katika after party ya Malkia wa Nguvu mkoani Mwanza. Mheshimiwa, karibu tuweze kutupa kwa ufupi tu kidogo kitu cha pekee ambacho umeweza kukiona usiku wa leo.
Leo ilikuwa ni siku mzuri kwa sababu wakina mama wa Mwanza baada ya ile Malkia Nguvu iliyofanyika na Waziri Mkuu kuja, waliamua wajipongeze. Lakini kitu kizuri ambacho kinafurahisha ni kwamba wakina mama wa Mwanza wana solidarity, wana umoja. Unaona hapa muandaaji yeye amefanya kualika watu tu, lakini wale malkia wetu ambaye ameshinda mambo ya mapambo kapamba ukumbi, aliyeshinda chakula kaleta chakula bure. Kwa hiyo wenyewe wakina mama wakiwa na jambo lao, tumejifunza kwamba linaweza kufanyika kama tu jambo wanalikusudia lifanyike. Kwa hiyo mimi nimefurahi wakina mama wako mstari wa mbele, lakini dada Hadija ni organizer mzuri wa event, kwa hiyo event yao ilidamshi.
Ya, labda ni unawaambieje sawa mama ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, au kuna wamama wengine ambao hawazioni fursa ambazo ziko hapa mjini hususan katika mkoa wa Mwanza? Una neno gani la pekee kutoka ambalo unaweza kuwapatia?
Kwanza katika maisha haitakiwi mtu yote akatike tamaa au avunjike moyo. Mtu ambaye moyo unatakiwa umevunjika ni yule ambaye ashakufa. Lakini ukiwa hai chochote kinaweza kutokea, ni kuamka kitandani na kupambana. Hakuna mafanikio yanayokuja bila kupambana. Hata wewe mwandishi ukitaka upate viewers wengi lazima upambane. Hata mimi mkuu wa mkoa, kabla sijawa mkuu wa mkoa nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 7. Nimekaa vijiji vyote unavyovijua wewe. Nimepambana sana. Kwa hiyo ukiniona nimefika hapa ni kwa sababu pia ni kuwa mvumilivu, kuwa mpambanaji, lakini kuipenda kazi ambayo unaifanya.
Ya, tumeona hii hapa hivi mwaka huu ndio hivyo tumeweza kuitamatisha hivyo. Labda mwaka ujao katika mkoa wa Mwanza, si ndio, ni hatua gani ambazo tuna labda tunaenda kuziweka ili kuweza kufanikisha zoezi kama hili?
Kwanza mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa, ni jiji kubwa, jiji namba 2 kitaifa katika uchumi, lakini pia kanda ya ziwa, mikoa yote hii inategemea Mwanza. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi, yani hapa tukauki shughuli. Tunabandika, tunabandua. Kwa hiyo tukitoka kwenye Pamba Jiji ya Mwanza tunakuja kwenye Malkia wa Nguvu. Kwa hiyo na mwakani pia lazima tutafanya event za kutosha, kwa sababu kazi ya jiji ni kuleta watu tu, yani kufanya matukio ya kuleta watu. Hapa hatulimi hapa, hakuna mashamba hapa. Mashamba yenyewe ndo haya sasa.
Sawa mheshimiwa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, kutakia siku njema.
Haya, ubarikiwe.
Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.